Bila shaka uko salama mtazamaji, na hii ni Dribo Sports, tisha sana. Mimi Christopher Beda, hapa nipo na mzee wa data. Tunadili sana na habari za kimichezo mchanganyiko ndani na nje mpaka ya Tanzania. Karibu sana popote pale ulipo. Je, umesha subscribe? Basi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu muhimu kabisa, basi subscribe, comment na kushare kwa marafiki pia. Mzee wa data, Simba Sports Club mnyama, mechi yao ya kimataifa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo anacheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Naam.
Kuna jambo nataka kufahamu hapa. Mechi ya mwisho Simba kimataifa ya kirafiki amepoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman goli 4-1. Ni idadi kubwa kweli ya magoli hii. Je, meneja mpya wa Simba hii haimpi alamu yoyote mbaya kuelekea mchezo huo, lakini pia haimpi morali hata mpinzani wake kile ambacho amekiona kwamba Simba ni timu ya kawaida tu. Je, kwa upande wako mzee wa data, zile small small details kuelekea mchezo huo zikiwa zimesalia siku 6, 5 maandalizi, 6 ya mchezo wenyewe, una lipi la kuzungumza mzee wa data?
Ya, ni kweli kwa sababu anacheza Oktoba 19 kule nchini Eswatini. Sasa inategemea na mtazamo. Kwangu mimi naona ni jambo muhimu. Kipigo hiki walichokipata Simba kutoka kwa Al Hilal Omdurman ni habari njema kwa benchi la ufundi la Simba. Ni kwa sababu ni kupitia mechi hii dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo inaonyesha, kama ni kwenye lugha watu nasema, inaonyesha panapovuja, ili wafanyie kazi kuelekea katika mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Wao Nsingizini Hotspurs kwa kusikia Simba wamefungwa 4-1 mechi ya kirafiki ya mazoezi, maana mechi yenyewe imechezwa uwanja wa Gymkhana, ni mazoezi pase. Halafu wakabweteka kwamba kumbe Simba inafungika, inaweza ikawa mtego kwao vile vile, kwa sababu watajichanganya. Simba zinapokuja mechi za CAF kama hizi huwa ni tofauti kabisa, na wamethibitisha hilo kuanzia msimu 2018 2018 19 mpaka sasa, ambapo mara zote wanaposhiriki michuano ya CAF, ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, ukiondoa msimu 2019 2020, break ya kwanza kwa Simba huwa ni robo finali. Hata mechi waliocheza dhidi ya Gaborone United wakati huo ikiongozwa na Dimitar Pantev ambaye hivi sasa ndio meneja wa Simba akitekeleza majukumu ya ukocha, Simba walionekana kana kwamba Dimitar Pantev na kikosi chake cha Gaborone United kiko vizuri zaidi katika mechi mbili, lakini Simba walicheza kikubwa wakapenya kwa matokeo ya jumla ya 2-1, na sasa wako raundi ya pili. Sidhani hata kidogo kwamba matokeo haya ya Al Hilal Omdurman dhidi ya Simba, mechi mazoezi, yakawa sababu kwenda kufanya vibaya katika mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs itakayochezwa hiyo tarehe 19 na wiki moja baadaye kurejeana jijini Dar es Salaam. Sana sana naona italipa zaidi kwa sababu kwanza Dimitar Pantev ndio kwanza ametua Simba. Hii ni mechi yake ya pili ya kirafiki katika kikosi kipya kwake kwa mwajiri mpya, yeye akiwa kama meneja, lakini ndo anaongoza tunafahamu katika benchi la ufundi akiwa na kina Matola. Alikotoka Gaborone United na kwingineko hajawahi kushiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakwenda kucheza na Nsingizini Hotspurs, kama wanapita wanakwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Unapokwenda katika michuano ambayo hatima yake baada ya kikwazo hiki kilicho mbele, yani dhidi ya Nsingizini Hotspurs, ni kwenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake ni vyema ukawa unajiandaa na timu zenye hadhi hiyo, zenye uzoefu huo. Al Hilal Omdurman ni timu ambayo msimu ulimalizika 2024-25 kwenye ligi ya mabingwa waliongoza kwenye kundi lao la A, wakizipiku timu za MC Alger ambayo ilimaliza nafasi ya pili, mabingwa Algeria, wakiipiku Yanga watani wa jadi ya Simba ambao ni mabingwa ligi kuu Tanzania bara, wakiwapiku TP Mazembe wazoefu wa michuano ya CAF, lakini walimaliza mkiani kwenye kundi lao la A, wakienda mpaka hatua ya robo finali. Sasa Simba ya kocha Dimitar Pantev ambaye si mzoefu wa kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi, kujiandaa mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs kwa kucheza dhidi ya timu yenye uzoefu katika hatua ya makundi, maana yake hapa ni dhahiri shahiri kwamba kile alichokipata katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, maana yake kuna uwezekano Nsingizini wajihesabie maumivu. Maumivu haya wanaweza kala kipigo kule kule walipo, lakini wakaja da pia wakapigwa vile vile, kwa sababu wachezaji au tuseme timu kama taasisi ina uzoefu kwenye michuano hii. Kocha Dimitar Pantev yeye akiwa ndiye meneja, natamka kocha kwa sababu tunafahamu ni kwamba na yeye wakati anaendelea kujiacclimatize, kuzoeana mazingira ya Tanzania katika klabu ya Simba, kuunda ile chemistry, muunganiko wa wachezaji wake na yeye mwenyewe, maana yake vile vile anapata uzoefu Akiwa mazoezini wa namna ya kucheza mechi zenye hadhi ya ligi ya mabingwa ambako malengo huwa ni kushinda, ni objective football. Yeye alikotoka Gaborone United alivyocheza dhidi ya Simba alionyesha sio tu kwamba anatafuta ushindi, timu inacheza mpira mzuri unavutia, akicheza na dhidi ya Simba kwa Mkapa mpaka mapumziko wao walikuwa wanamiliki mpira zaidi ya asilimia 58, Simba asilimia 42. Mpaka mapumziko wao wamepiga mashuti 6, Simba imepiga mashuti mawili tu, lakini mpaka mapumziko Simba mashuti yao mawili yote yamelenga shabaha wakiwa wanaongoza bao moja la mkwaju penalty la Jashaua. Wao mashuti 6, matatu on target, hawana bao. Mechi inaisha wanamiliki mpira zaidi, lakini Simba ikacheza kikubwa. Sasa ukiwa timu kubwa kama Simba unacheza kikubwa na wenzako kama Al Hilal Omdurman ambao ni wazoefu kwenye michuano ya CAF, unapopata matokeo kama yale ya kufungwa 4-1, lengo kwenye mechi za namna ile, mechi mazoezi, kadri ninavyofahamu mimi huwa sio ushindi, isipokuwa kuna vitu vya ziada ambavyo makocha huwa wanapenda kujifunza, wanapenda kuvitumia kwa ajili ya kuboresha timu yake ili ipate matokeo mazuri zaidi. Sasa Simba imejiandaa na Al Hilal Omdurman, timu strong, timu imara katika michuano ya CAF na ina uzoefu, ikiwa na wachezaji wa uzoefu kina Mohamed Abdurrahman, kina Girumugisha Jean ambaye ni katika wale Jean Claude Girumugisha ambaye ni katika wale ambao walikuwamo katika kikosi cha Al Hilal Omdurman kikifika robo finali chini ya Florent Ibenge, wachezaji kama Faisal nahodha na wengineo ndani ya kikosi cha Al Hilal Omdurman. Ni dhahiri kwamba watakuwa wamepata kitu kocha manager Dimitar Pantev na kikosi chake, kina Kapombe walicheza, kina Rushine De Reuck walicheza, kina Mpanzu walofunga goli moja wakati wakiruhusu mabao 4, lakini nao pia wamepanga kina Adama Coulibaly wazoefu na ndo walofunga, lakini wana mchezaji mpya El Hadji Madike ni miongoni mwa waliocheza kikosi chao cha kwelikweli, ingawa ilikuwa ni mechi mazoezi. Mwisho wa siku naiona Simba ina kitu kikubwa cha kuchukua, na hasa meneja Dimitar Pantev, kwamba ligi ya mabingwa wakati mwingine unatimiza mpango kazi wa mechi kwa kushinda au sare, vyovyote utakavyo, lakini lengo kubwa linakuwa ni hayo matokeo. Kuburudisha, kumiliki zaidi mpira kinaweza kuwa kitu cha pili. Kama unamiliki mpira ili ushinde, that's fine, lakini vinginevyo unahitaji upate matokeo. Sasa kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, maana kuna ujumbe atakuwa ameupata yeye kama kocha, lakini Simba inakuwa imejiandaa vizuri zaidi kwenda kucheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs ambayo haina uzoefu wa namna ya Al Hilal Omdurman. Kwa lugha nyingine, wamejiandaa kwenye mazingira magumu kwenda kukumbana na mazingira rahisi kwenye makaratasi, lakini inategemea sasa kwenye mechi itakuwa vipi. Hawa Nsingizini Hotspurs kwenye ligi kuu ya Eswatini ambayo ni ligi nambari 25 kwa ubora barani Afrika wakati tukiingia msimu huu, Simba ikiwa inatoka katika ligi nambari 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, Simba ikiwa ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika kucheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs ambayo haimo katika orodha ya viwango vya ubora kwa sababu haijawahi kuingia hatua makundi katika misimu mitano kwa taratibu za CAF kwenye ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, maana Simba ina nafasi zaidi ya kufanya vizuri. Hawa Nsingizini kwenye ligi yao msimu umemalizika kwao mechi 26 walifunga mabao 44, wameruhusu mabao 14, wakawa mabingwa. Sio timu iliyofunga mabao mengi kuliko timu zote, lakini ndio timu iliyokuwa na ukuta imara kuliko timu zote katika ligi kuu ya Eswatini. Wanapokwenda kucheza dhidi ya Simba ambayo yenyewe kwenye makaratasi iko bora zaidi, lakini ikiwa na maandalizi bora zaidi, ikiwamo hii ya kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo kufungwa kwao mimi naona ni jambo zuri kwa sababu linawafanya wajue panapovuja, udhaifu uko wapi, wafanyie kazi, na hasa kwa kujua kwamba kwenye mechi mbili dhidi ya Al Hilal Omdurman hiyo imefungwa 4-1 Simba. Kuna mechi walicheza wameshinda 2-1 nao Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo kwenye mechi mbili Simba imefunga mabao matatu, halafu imeruhusu mabao matano. Kocha ana kitu cha kuangalia namna gani ya kuzuia zile nafasi ambazo Al Hilal Omdurman walitumia kupata mabao, waliyafunga vipi? Kama ni kwa mipira ya kujibu counter attacks, wakati wao wakimeza mashambulizi, kwa sababu ndio uchezaji mara kwa mara unaofanywa na timu kama Al Hilal Omdurman. Maana kocha Dimitar Pantev ambaye ni muumini wa muundo wa 4-3-3 baada ya golikipa kumiliki zaidi mpira, kuna kitu atakuwa amekipata kwa Al Hilal Omdurman kwamba hata pale unapomiliki sana mpira unatakiwa eneo lako la lazima lilindwe imara, usio unaruhusu mabao, kwa sababu michuano ya CAF lazima uzingatie usalama kwanza kabla ya kitu chochote. Sasa mechi hii dhidi ya Al Hilal Omdurman inaweza ikawa imemwamsha kiasi ya kwamba kwenye mechi anayokwenda kucheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs na ione ina nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele. Pengine Nsingizini wangekuwa nafuu zaidi kama Simba asingecheza na timu kama Al Hilal Omdurman halafu akafungwa. Ndio, kwa sababu unaona ni njia nzuri walioifanya Simba kufanya meneja wao ajue ladha halisi au aina ya mpira halisi unaochezwa katika michuano ya CAF, kuelekea hatua ya makundi, kwa sababu Al Hilal Omdurman show aliyomuonyesha na hasa katika mechi hii ambao wamefungwa mabao 4-1 inatosha kufanya aboreshe zaidi kikosi chake kuelekea mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Msisitizo, ilikuwa ni mechi mazoezi, ni mechi ambayo bila shaka kocha atakuwa amenufaika vya kutosha kwa kujua wapi pa kuimarisha zaidi ili kupata matokeo bora. Kwa namna yoyote ile, hii ya Al Hilal Omdurman naiona kama ni chachu kwa Simba, naiona kama ni mechi sahihi kumfanya Dimitar Pantev kwenye mipango yake kuelekea mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs apate matokeo bora, mwisho wa siku atimize kile ambacho Simba wamekuwa kikifanya katika misimu mfululizo kwenye michuano ya CAF, kwamba hatua ya makundi ni sehemu ya uhakika kabisa kwa Simba kuanzia 2018-19, kwamba breki ya kwanza kwao kwenye michuano ya CAF, hiyo ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, huwa ni robo fainali, na msimu uliopita walikwenda mpaka fainali. Msimu huu kwenye ligi ya mabingwa matarajio ni waende mbali zaidi kuliko hatua robo fainali ambayo wamekuwa wakiishia, na njia mojawapo ni lazima kuepuka kikwazo hiki cha Nsingizini Hotspurs, na kipigo dhidi ya Al Hilal Omdurman kinaweza kuwafanya kikwazo hiki kisiwe kikwazo tena kwao, kwa sababu kimewaamsha kipigo kile kuwafanya wawe bora zaidi dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Hicho ndicho ninachoamini baada ya mechi hii.
Lakini pia kwa mzee Data, hebu tisha kidogo kwa kile ambacho nakwenda kukuuliza. Changamoto nazungumzia kwa sababu yeye kitendo cha kutolewa na Simba kwa aggregate ya goli 2-1 kimemfanya yeye apate ajira Simba.
Ndio.
Lakini jambo ambalo niuliza, ligi aliyotoka na ligi ambayo yupo ni tofauti kabisa. Pressure ya mashabiki na aina pia hata ya uchezaji.
Ndio.
Sasa changamoto ambayo nataka nizungumzie hapa, ametolewa na Simba, imempa ajira, bado tena yupo Simba. Sasa anajiuliza kuelekea mechi hizi changamoto zake ambazo pengine inaweza azizingatie hasa inapotokea matokeo negative, yani matokeo ya hasara kwa upande wa Simba. Changamoto zake ni zipi?
Changamoto kubwa na hasa kupitia yeye ukimtathmini alipokuwa Gaborone United, lakini pia na mechi hizi alizocheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ambapo hajawa na clean sheet na anapaswa kufanyia kazi, ni kwamba anapomiliki zaidi mpira, wachezaji wake, timu yake inakuwa karibu sana katikati ya mstari wa uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo mpinzani akipata nafasi ya kupiga mipira mirefu ile ya nyuma ya mabeki, kunakuwa na kashikashi kubwa na kumfanya kipa afikiwe mara nyingi. Hili ndilo ambalo naamini Al Hilal Omdurman amemuonyesha kwamba anatakiwa afanye kazi kuelekea hiyo Oktoba 19, kwa sababu asipofanya hivyo ndivyo anavyoweza kudhurika. Kama alidhurika kwa Simba iliyocheza kikubwa, kwa sababu Simba ni wakubwa, walipocheza dhidi ya Gaborone United, wao wakimiliki mpira zaidi, Simba ikicheza kikubwa na kupata matokeo, ikiwamo katika baadhi ya nyakati Simba wakubali kuwa timu ya pili, wakawachia Gaborone United wamiliki zaidi mpira, ikiwamo kuna baadhi ya nyakati wakiwa wanataka matokeo yao, sababu Simba walishinda 1-0 kule Botswana, lakini kwa Mkapa walikuwa wanahitaji sare yoyote ili wasonge mbele au ushindi wowote. Sasa Simba wakati wanahitaji sare yoyote, wakati mwingine kwa kuona kwamba Gaborone United wanamiliki sana mpira, kwa kuwapatia wakawa muda mwingine wanacheza pasi za kupoteza muda tu, sideway passes, kushoto kulia, nyuma, tena wakiongozwa na kocha wa muda Hemedi Suleiman Morocco wa timu ya taifa Taifa Stars. Lakini hata walipokuwa na Fadlu Davids wakicheza kule Botswana, wakati wanaongoza 1-0, Simba kuna kipindi kwa kutaka wapate matokeo wanayohitaji walikuwa wanakubali kuwa timu ya pili, wanawacha Gaborone United wanamiliki mpira, wanashika nafasi muhimu ili wao wasiende kuleta madhara kwenye lango lao. Sasa hata kwa Mkapa kuna kipindi Simba walikubali kuwa timu ya pili, Gaborone United wakajiona wanapiga mwingi sana, lakini kuna kipindi wakawa wanapiga hizo sideway passes, passes za kushoto kulia na nyuma kwa ajili tu ya muda uende ili wapate matokeo wanayohitaji. Lakini kuna kipindi wachezaji wao wakawa wanafanya yale ya kikubwa ambayo hufanywa na wachezaji wengi wa timu za kaskazini mwa Afrika, timu kutoka Misri, Morocco, Tunisia, Libya, Algeria, huwa zina kawaida wachezaji wake wanapopata matokeo yao wanapoyahitaji kwenye ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, michuano ya CAF, huwa wakati mwingine kila muda unaopata kupoteza ili wapate matokeo yao wanautumia ipasavyo. Kama mpira umetoka, utaenda kuokota kwa kujivuta, yani wanatembea ile sluggishly, tunasema sluggish movement, kwa kujivuta ili kula muda. Kila wanapoguswa wakianguka chini wanatumia sekunde kadhaa ili kuinuka. Simba nao wamekuwa na tabia hiyo ya kikubwa ya timu kama za Al Ahly, Esperance de Tunis kupata matokeo wanayohitaji. Walifanya hivyo baadhi ya wachezaji wao kama Musa Kamara golikipa alifanya mara kadhaa, japo alikuja kutoka baadaye kwa majeraha, lakini alisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unapoanguka anguka kwa namna ambayo haikiuki taratibu, faida yake kubwa, kwanza unawakata moto wapinzani ambao pengine wanakuja mfululizo.
Unawapiga break. Pili, unawakatisha tamaa, unawakasirisha kiasi ya kwamba wanaweza kucheza nje ya mpango kazi wa kocha. Tatu, unatoa fursa kwa timu yenu kujipanga upya. Kama umbile la kiulinzi lilikaa vibaya, mnakumbushana msimame vizuri, wakati kipa yupo chini au mchezaji mwingine yupo chini akisubiri huduma. Wakubwa hufanya hivi katika mbinu za kufanya wanasonga mbele kwa michuano ya CAF. Sasa yeye Dimitar Pantev, mechi hii dhidi ya Al Hilal Omdurman nimetoka kuizungumzia, miongoni mwa vitu ambavyo atapaswa kuvichukua ni pamoja na haya: kuhakikisha kwanza usalama, ili nitoka kueleza kwamba sio muda wote utacheza soka biriani, soka sambusa katika dakika 90. Kuna wakati unacheza mpira wa malengo, lakini pia kuhakikisha anatambua mechi za CAF zina ujanja mwingi sana zaidi wakati mwingine kuliko zile tactics za kimbinu, yani zile mbinu za kwenda kuifungua timu na kufunga. Zile ni muhimu, lakini kuna hizi small small details, mambo madogo madogo ambayo mechi hizi mbili dhidi ya Al Hilal Omdurman zitakuwa kwa vyovyote vile meneja Dimitar Pantev atakuwa amepata kitu. Uzuri wake ana wachezaji ambao ni wazoefu wa michuano hii. Kamara, Kapombe, unazungumzia Jonathan Sowah, unazungumzia Steven Desse Mukwala, wengi ndani ya kikosi chake, wengi ni wazoefu. Sasa akiwa na yeye amejiunga na Simba, anakutana kina Elie Mpanzu Kibisawala, kina Kibu Dennis Prosper ambao ni wazoefu. Naamini miongoni mwa yale ambayo atanufaika ni pamoja na kushughulikia changamoto hii ya kuhakikisha wanazingatia usalama kwanza katika mfumo wake wa kucheza, lakini pili, zile small small details, mambo madogo madogo ya kujificha ya kuwezesha timu kupata matokeo, anaendelea kujifunza ndani ya Simba ambayo tayari ina uzoefu. Yeye kwa mbinu zake zile za namna anavyoweza kucontrol mchezo, kutawala mchezo, wakichanganya na kile ambacho Simba wachezaji wake wana uzoefu, naiona kwamba mwisho wa siku hizi changamoto ni zile ambazo zitakuwa anaendelea kuzipatia tiba na kwenda kupata matokeo bora dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Nikushukuru sana mzee wa data.
Shukran jazilan.